Wizara ya Maliasili na Utalii nadhani tunatakiwa tuanze kuiangalia kwa upekee, kwa maana ya kwamba inaweza ikasaidia kwa kiasi kikubwa sana kunyanyua na kutatua matatizo mengi sana ambayo yako kwenye nchi yetu, hasa kwenye eneo la ukuzi wa uchumi wa nchi. Na kwa sababu hatujaliangalia hilo kwa undani, nadhani tunahitaji kureview na kuona jinsi gani tunaweza kupeleka hii wizara katika zile wizara tano bora katika nchi yetu. Hilo ni la muhimu sana.
Sekta ya utalii na ukarimu ambayo inatajwa kuchangia takriban 10% ya pato ghafi lote duniani na 25% ya fedha zote za kigeni ndani ya nchi ya Tanzania, lakini vile vile 17.2% ya pato ghafi la nchi ya Tanzania.
Sekta ya utalii imetikisika. Imetikisika kwa sababu ya changamoto ya ugonjwa wa korona ambao umeiathiri dunia. Na sisi tunategemea wageni kutoka huko duniani waweze kuja Arusha na Tanzania ili tuweze kunufaika. Ni imani yangu kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu, chini ya ofisi yako na Wizara ya Maliasili na Utalii pamoja na Wizara ya Kazi itaangalia athari zilizotokana na changamoto hii ya ugonjwa ambao unaisumbua dunia, hasa kwenye sekta ya ajira, kwa sababu tunafahamu wako wafanyakazi wengi kwenye mahoteli, wako wafanyakazi wengi ambao walikuwa wanaendesha magari ya utalii na kwenye sekta nzima ambayo imelazimika kusimamishwa kazi kutokana na changamoto hii.
Lakini pia hata Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameniambia mashamba yetu ya maua sasa masoko yake yameyumba sana. Imefikia hata yule mkurugenzi kupunguza wafanyakazi. Si jambo lenye tija kwetu sisi serikali. Wabunge wote wanatoka maeneo ya biashara utalii, Iringa, kule Kigoma, mkutane na waziri, mjadili juu ya hili ambalo linaonekana bado halijapokelewa vizuri.
Kwa kipindi hiki cha mlipuko wa virusi vya COVID-19 imeonekana kupata mushkeli wa hapa na pale, na sasa hizi ni jitihada za serikali kwa kushirikiana na wadau muhimu ndani ya sekta hii kuona ni kwa namna gani sekta hii inaendelea kuwa muhimili mkubwa na pengine injini ya uchumi wa taifa la Tanzania.
Ili kuweza kutekeleza ndoto na maono ya Mheshimiwa Rais, hakuna mjadala. Kama tunataka kazi zetu ziendelee kubaki, tunataka serikali iendelee kupata pesa zake, tunataka TRA iendelee kukusanya na tunataka kampuni ziendelee kuishi. Mimi nafikiri suala la kwanza kabisa la kuanzia ni kukata gharama, na hilo halina mjadala, ni suala la kulianza haraka, mapema na mara moja.
Waziri Mkuu ni jana tu ametoa maelekezo sasa ya waziri wa wizara husika kukutana na wadau wa sekta hii wakiwemo wabunge wa maeneo ambayo biashara hii imeshamiri, biashara ya utalii. Pengine kwa maneno ya utangulizi na reaction yako katika maelekezo haya, tuanzie hapo. Karibu.
Mimi kwanza nampongeza sana kwamba serikali sasa imefika mahali imeona kabisa tunaelekea kukwama, kwa sababu haya tumekaa vikao vingi sana. Serikali yetu imetupenda sana this time, imetuita, tumekaa nao sana, tumeandika madokezo mengi sana, tumeongea mambo ya msingi, lakini nadhani kumetokea na procedure na ucheleweshaji wa kuyatekeleza. Ndio maana kuna mengine bado hayajafanyika, lakini kuna mengi yamefanyika kwa kweli.
Mmekwama hamjakwama?
Kimsingi tumekwama, lakini sio kwamba tumekwama kwa 100%.
Wamekwama, lakini sio kwa 100%.